Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Nimechukua nafasi hii na mimi at least nikaacha athar katika uwanja huu mkubwa wa da'wa ambao alituachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika watawala wa Bani Umayya, siku moja katika kikao chake alimuona kijana. Sasa huyu kijana aliulizwa swali. Suala aliloulizwa ilikuwa inatosha kulijibu kama kawaida ya suala hili linaloulizwa mara nyingi kujibiwa, lakini imenipendeza majibu ya kijana huyu, na mimi nimependa tuwe tunachukua kikao hiki cha leo maudhui yake kutokamana na majibu ya kijana huyu. Aliulizwa, ibnu man anta ya ghulam, wewe kijana ni mtoto wa nani? Hili suala anayoulizwa yoyote, atabadur ila dhihni, ana ibnu fulan ibni fulan, mimi ni mwana wa fulani mwana wa fulani. Kama mzee wake anajulikana, huwa una fakhri. Kama ni mtu maarufu au ni mtu mkubwa, huwa una fakhri kumtaja mzee wake. Na ikiwa mzee wake ni mtu katika watu ambao labda hawana sum'a nzuri mbele ya watu, hawatambulikani, mtu huona haya atakutaja kwamba yeye ni mtoto wa fulani. Kama vile mzazi ambavyo akiona mtoto wake ni miongoni mwa watoto ambao hawana sura nzuri mbele ya jamii, huona haya kuambiwa yule ni mtoto wa fulani. Akasema kwa kulijibu suala la mtawala, ibn man anta, akasema ana ibn al-adab, mimi ni mtoto wa heshima, mtoto wa adabu. Yani, baba yangu mimi ni adab. Watu walitarajia sema ana ibn Uthman, ibn Ali, ibn nani, akasema ana ibn al-adab, mimi ni mtoto wa adabu, baba yangu ni heshima, baba yangu ni akhlaq, huyo ndo baba yangu mimi. Na hakusema vile kwa kuwa alikuwa hana baba, alitaka kuwaeka watu aware, liyunabbiha nnas ala maqami hadha alkhuluq alkarim, awaonyeshe watu cheo kikubwa ambacho ndicho alichosifiwa mtume wetu Muhammad katika Quran. Nun walqalami wama yasturun ma anta binicmati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Hilo ndilo taji alilokuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambalo Waislamu sote tukitaka kuwa karibu na Mtume, kama mwenyewe alivyosema katika hadithi sahihi, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa au ahasinakum akhlaqa, hakika wapendezao sana kwangu, Mtume anasema ahabbikum ilayya wa min aqrabikum minni majlisan, na wale watakaokuwa wanakaa karibu nami yaum alqiyama ahasinakum akhlaqa, ni wale watakaokuwa wazuri wa tabia. Hakumalizia hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema wa inna min abghadikum ilayya wa ab'adikum minni au anni majlisan yaum alqiyama, na watu watakaokuwa mbali nami siku ya Kiyama, watu ambao hawapendezi kabisa katika sura yangu, katika roho yangu, katika macho yangu, athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiquna. Tutarudi katika hadithi hii, lakini naud ila kalami alghulam wa ila jawabi alghulam lamma suila man ibnu man anta ya ghulam, akasema ana ibnu aladab, mimi ni mwana wa adabu. Mtawala akasimama, sijawahi kusikia jawabun rai'un mithla hadha aljawab, jawabu tamu nzuri kama hii. Mtoto anapokuwa na adabu hupendeza sana, Na wazee huwa wanampenda sana mtu mwenye heshima na adabu. Lakini mtoto akiwa hana adabu, na kukosa adabu ya kwanza ni kumkosea adabu Allah au dini yake au mtume wake, ukawa mbali na yale malezi ambayo unatakiwa kuwe. Ndio maana Nabii Nuh alimwambia, ya bunayya irkab ma'na wala takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim hala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Alilalamika Nabii Nuh, baadaye akamwambia inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, ya Rabbi, mtoto wangu ni katika watu wangu, ahli zangu, na uliniahidi kwamba watu wangu wataokoka. Jawab kutoka kwa Allah, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyo si katika watu wako. Mwenyezi Mungu anamkataa au anamwambia Nuh, usimnasibishe huyu katika watu wako ambao nimekuambia wataokoka, kwa sababu ya amali zake chafu, vitendo vyake havikuwa munasib kabisa ya kwamba yeye ataingizwa awe katika. Angalia, kwa hiyo mtoto anaposema ana ibnul adab na akawa mkweli fi'lan katika adab, anapendeza kwa kila mmoja. Akamwambia laqad intasabta ila shay'in adhim, mwanangu umejinasibisha katika jambo kubwa, jambo zito. Faltazim, kamatana na jambo hilo na kuwa kweli ibnul adab. Kisha akatoa maneno mazuri ambayo tunayasoma katika vitabu vya salafu na salih, asema kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Anasema kuwa mtoto wa yeyote usijali, muhimu iktasib adaban, chuma adabu, tahalla bil adabi wal qiyami wal muthul, kwa sababu ukishakuwa umejipamba hili joho lako la adabu na akhlaq, usijali wewe ni mtoto wa nani. Kun ibna man shi'ta waktasib adaban, kwa sababu msiba mzito ni watu wanapokosa adabu na akhlaq. Waqad sadaqa ash-Shawqi amiru ash-shu'ara indama qala wa idha usiba al-qawmu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila. Shauqi anasema unapowaona watu wamepigwa wakapata msiba wa akhlaq na adabu, hawa ni wakuliliwa, waekee kilio. Na sisi katika ulimwengu wetu leo, msiba wetu mkubwa ni katika malezi na adabu. Sasa anasema kuna watu adabu na akhlaq walizokuwa nazo zimewafanya wako hai hata kama wameshakufa zamani, lakini bado wanaendelea kutajika. Lakini kuna wengine wako hai lakini kama kwamba wamekufa kwa kukosa kwao jambo linaloitwa adabu. Kwa hiyo anamwambia mwanangu, kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi innal fata man yaqulu ha ana dha, hakika mtoto mzuri ni yule mwenye kusema mimi hapa, yani ni mwenye kuonyesha afdalia ya mambo na adabu na tabia, akajiarif mbele ya watu kwa tabia zake na akajulikana kwa akhlaqi zake. Sio mtoto yule mwenye kusema babangu ni fulani au babangu alikuwa fulani, babangu alikuwa fulani, akaringia cheo cha babake. Tunataka tuone wewe unafanya nini. Baba yako ameshapita, tilka ummatun qad khalat. Sasa wewe ni nani? Sasa kuna watu mpaka leo wanakwenda kwa cheo au kwa tabia au kwa wasfu au kwa uso wa wazazi wake. Kama walikuwa wema fabiha wa neema, lakini kama hawakuwa na zile kheri ambazo zinamfanya mtu akatajika, hiyo ni hasara. Ikhwata alkiram, almar'u biadabihi la biathwabihi, mtu hujulikana au hupata heshima kwa adabu yake, sio kwa mavazi yake. Walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi, na mtu hupata heshima Kwa sababu ya mazuri yanayotoka katika ulimi wake, vitendo vyake, mazingira anayoishi na wenzake. La bifasilatihi, si kwa sababu ana human resource kubwa au ana watu wengi au ana jamaa kubwa akawa yeye anafaidika kutokamana na kile. La, almar'u bifadilatihi la bifasilatihi. Utapata sharaf kwa sababu ya fadhila ya mambo mazuri mazuri na hali nzuri nzuri, kinachotoka mkononi, kinachotoka kwenye ulimi, kinachotoka katika roho yako, kinachotoka katika midomo miwili hii kinakuwa kizuri, kinakupa wewe wasfu mzuri. Ndio maana Mtume akasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama na wataokoka naye kutokamana na shari za ulimi wake na mkono wake. Hadithi hii inakwenda mbali sana katika kutranslate maisha yetu, vipi tutapata kuwa Waislamu wa kweli. Hal salima akhuka almuslim min yadik au lisanik? Wewe jitathmini mwenyewe. Mwanadamu kila wakati anatakiwa akae awe anajipiga sensa kila wakati. Mimi kweli ulimi wangu ukoje kwa watu? Mikono yangu mimi, maneno yangu je, yananiwakilisha mimi kama fulani? Na mara nyingine mtu anakuwa katika sehemu kubwa, unajua anasema rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa indahu. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu ambaye anajua, anajitambua, anajua cheo chake, hususan kama duat ambao ni watu ambao ni kioo kwa jamii, wanabeba risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au shuyukh au ulama, aone kwamba je, haya ninayoyasema mimi yananiwakilisha? Hivi vitendo ninavyovifanya mimi vinaakisi ile hali na daraja ambayo mimi watu wananiweka? Na ndio maana ukakuta kuna watu imefika pahali wakasema hasanatul abrar sayiatul muqarrabin, kwa sababu anaepuka mpaka yale mambo ambayo ni mubah, lakini kwake yeye anaona ni haramu kutokamana na cheo chake au ngazi yake au nafasi yake, kwamba haya hayamwakilishi. Sasa ni vizuri mtu ajitambue, akiwa daia, akiwa baba, akiwa mama, akiwa tu Muislamu, anaweza akauharibu akauvuruga Uislamu kutokamana na vitu yeye anaviona vidogo, lakini watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Tutoe mfano, kulikuwa na imamu wa msikiti alipanda teksi Ulaya, Britania huko. Wakati yuko kwenye safari yake akatoa kima cha safari yake kile, kama ni paundi kama 10, ili apate kulipia nini yake, akatoa kiasi kidogo tu cha pesa, lakini taxi driver akamrudishia change iliyokuwa kubwa kuliko pesa yake. Yani sasa mtu ametoa riali 10, yeye akamrudishia change ya riali 50. Sasa imamu anaona hizi pesa huyu bwana kanipa kivipi? Kasahau, kachanganyikiwa, kafikiri ni hivi. Sasa na mimi je, upande wangu nizichukue niende nazo na nazihitaji, na pengine ilikuwa hana kitu mfukoni, ndo anaona hadha rizqun saqahu Allahu ilayhi, nifanye nini kuhusu hii? Akabana kidogo, akakaa kimya mpaka alipofika katika destination yake. Akamwambia, bwana, nimefika, nashuka. Sasa negotiation au yani majibizano yake na roho yake, mwisho kaambia, la, mimi ni Muislamu, siwezi kufanya vitu hivi. Bwana we umenipa hela nyingi, mimi nimekupa 10 tu, umenirudishia mapesa chungu nzima, pesa zako, haki yako hizi, siwezi nikakudhulumu kuchukua chochote katika hela zako, kwa heri. Akamwambia, subiri, mimi nakujua wewe si ni imamu wa ule msikiti pale ulikuwa unasalisha salisha. Sasa mimi kweli nimekupa, lakini nimekujaribu tu, hizo hela nimekupa, najua kwamba umenipa 10, lakini nilikuwa nakujaribu yale unaozungumza yote pale kuwaambia watu, unajifanya mcha Mungu, Kila siku nawaambia watu ittaqullah, dhulma jamani, tusiwadhulumu watu. Wewe mwenyewe je? Maana walladhi ya'muru an-nasa bittuqa wa huwa ghayru taqiyin katabibin yudawi an-nasa wa huwa alilun, kama daktari anayewatibu watu wakati yeye mwenyewe anaumwa. Sasa ibda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu fahunaka yusma ma taqulu wa yuqtada bihi wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. Akaambia nakujua bwana, na pesa zangu nimekupa kwa kukujaribu. Yule bwana akaondoka pale, anasema wallahi nilikaribia kuuchafua Uislamu kwa vidola au visenti vipaundi kidogo tu, ni vichache tu, ningeondoka nazo zile ningeuchafua Uislamu wote. Sasa unapojitambua kwamba wewe una makanun au makanatan fil Islam, wewe ni qudwa, una represent Uislamu, wewe ni mfano wa kuigwa katika mambo, basi unakuwa wewe mwenyewe unajitahadhari, hasa ukiwa baba au mama. Watoto nyumbani wanapokuona mama, hali yako ya kivazi inatilisha huruma, watoto wote watakwenda vile. Baba, namna unavyoishi na watoto, unakuja usiku ukiwa katika hali muzri, unakuwa wewe unafundisha hata bila kusema niigeni. Hapana. Waarabu wanasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban, ikiwa baba mwenye nyumba anapiga ngoma, fala talumi sibyani ala raqs, usiwalaumu watoto wakikatika wakicheza, kwa sababu wewe ndio mfano. Na Waswahili wanasema mama hutizama kichogo, mtoto hutizama kichogo cha mamake, yani anavyokwenda mama ndivyo atakavyokuja mtoto. Kama takunu almadrasatu takunu talaba, kama yakunu almuallim yakunu almuallam, kama vile alivyokuwa mwanafunzi mwalimu atakuwa vile vile. Na mara nyingine watu huwa wanashangaa ikiwa tabia zitakuja tofauti na yule mlezi, watamuuliza. Ndio maana anasema wa atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Kwa nini waliuliza swala hili kumuuliza Bibi Maryam? Kwa sababu wanaijua familia ile, wanamjua baba yao, wanamjua mzee wake, wanamjua mama yake. Sasa yeye amekuja na mtoto na wanajua kwamba sisi hatujalikwa harusi hapa, wala hakukuwa na shamra shamra hizi, huyu binti hajaolewa huyu. Sasa huyu mtoto amekuja naye, imekuwaje? Ndio maana wakamuuliza ya ukhta Harun, na wamemuuliza ukhta Harun fil ibada, anti shabihatun bi Harun, katika ibada tumekuona. Sasa hizi umezitoa wapi? Ma kana abuki mraa sau, baba hakuwa mtu mbaya, mzee wako hakuwa hivyo. Wama kanat ummuki baghiya, wala mamako hakuwa hivyo. Sasa watu wanachukua kutoka kwa wazazi, wewe umechukua kutoka wapi? Sasa ndugu zangu, ikiwa sisi wenyewe hatutokuwa na vitu vya kuchotwa na watoto, tusitarajie watoto watachota kitu chochote, lianna faqida shay'in la yu'tihi, asonacho hawezi akagawa, asonacho hawezi akatoa. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuwe navyo ili tupate kuwagaia watoto wetu. Ndio maana ukiona mtoto amemshauri, anasema man shabaha abahu fama dhalam hadha shiblun min dhaka al-asad. Ni vitu ambavyo ni dhurriyatun ba'dhuha min ba'd. Unafanana wewe na mzee wako kwa kila kitu, na baba yako na mama yako unafanana. Ndio watu wanasema huyo kama babake bwana, huyo kama mzee wake. Na pia ukija upande wa pili ndio hivyo hivyo. Sasa ikiwa wewe ndio umeharibika, ndio wanasema samaki tukitaka wasioze tunawatia chumvi. Sasa je, chumvi yenyewe ikiwa ndio imeoza tutawatia nini wale samaki eh? Ndio nasema ya rijal ad-din ya milha al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad.
Hiyo chumvi yenyewe ndio imeoza. Samaki tutawatia nini? Kwa ajili hiyo tujipinde, tuwe sawa. Istiqama ikianzia kwetu na watoto watafuata wenyewe kwa wenyewe. Lakini nasema mti ikiwa umepinda, kivuli usitarajie kwamba kitanyooka. Kivuli kitapinda vile vile kama mti ulivyopinda. Huwezi ukaona mti uko sawa alafu kivuli chake kimepinda, kivuli kikipinda namna hiyo hiyo. Kwa ajili hiyo, ikhwatal imani wal Islam, darsa kubwa ambalo sikupeni nyie, najipa mimi mwenyewe kwanza, alafu nakumbusha ndugu zangu, ni darsa la akhlaq na tarbia ziwe nzuri. Hili ni jambo zito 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 ambalo leo linachangiwa na mmomonyoko wa maadili ulivyokuja kutokamana na hizi smartphone na mambo ya utandawazi na mambo yako nje nje, machafu machafu, mabaya mabaya. Leo watoto wadogo wanasomeshwa vitu vinawazidi umri wao kutokamana na uchafu wake, na viko nje nje tu. Lakini tukisha walea watoto kwa namna inayohitajika, hayo yote hawatoyaona kwenye mitandao, kwa sababu wanajua. Wazee wetu zamani sisi tulikuwa tunaishi nao, hatuwasikii kugombana, hatuwasikii kutukana. Samahanini nikitoa mfano kujitolea mwenyewe, sikusudii sifa, lakini mimi nimeishi na mzee wangu marehemu, sijawahi kumsikia hata siku moja akitoa neno chafu, iwe ana hasira, iwe labda ameudhiwa, sijawaipo abadan, wallahi alazim, uqsimu billah, sijawahi kumsikia akitukana. Ameishi mutawadhi, alafu ameishi imamu wa msikiti kwa muda wa miaka 40, yuko msikitini pale, yani umri wangu kuzidi kidogo. Na nyinyi mnajua maimamu wa yeye alisalisha masjid moja pale Mombasa, Digoro. Imamu amekaa miaka mingi, miaka 5, 10, kamati wameshamuondoa au yeye mwenyewe ameshaondoka. Lakini kukaa mtu pahala pamoja uqud, ni wawili tu ambao wanajulikana pale Mombasa, maimamu wawili, mmoja mzee wangu marhum, mwingine imam kama mnaojua Masjid Nur Bondeni pale Mombasa, yupo mzee mwingine mpaka sasa hivi naye ni imam. Walikuwa wanasalisha wao, hawaulizi mshahara wala hawaulizi chochote. Ukiwapa fahuwa, usipowapa yeye anaendelea. Maneno machafu hayatoki. Sasa unapokuwa baba we mwenyewe, mdomo wako ni kama kiwanda cha matusi, unatarajia mtoto atakuwaje? Na watoto wanaotukana tukana ovyo barabarani, wengi wao wanasikia kule nyumbani. Akiamka tu mzee anafungua mlango kwa watoto wake, basi ile salamu ni matusi. Nyie hivi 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 hamjaamka mpaka sasa hivi. Basi iwe neno zuri atalitumia, nyie mbwa, ataweza kusema hivyo. Au basi zuri zaidi, nyie mbuzi, mpaka sasa hivi mmelala. Yale yale yanarudi kwako wewe mwenyewe baba. Kama wale ni mbwa wamezaliwa na nani? Kama ni mambwa au ni mbuzi au ni kondoo au ni ng'ombe. Yani ni neno kama lile alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba laana inavyokuwa imetumwa kwa mtu asiyestahiki inapaa, alafu ikikosa inafungiwa mila, inarudi, inazunguka, inamtafuta. Kama haikuenda kwa mtu mwenyewe mwafaka, itarudi kwa mtu mwenyewe aliyeitoa. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinatokana na ndimi zetu. Na wallahi alazim, ndugu zangu, hichi kinyama kinachoitwa ulimi ni kidogo sana, lakini athari yake ni kubwa. Ungeona maharibiko yoyote katika ulimwengu, nchi zilizovurugwa, vita vinavyoendelea, hivi vyote ni hivi vinyama, namna vinavyochangia katika kuharibu au kutengeza. Na mtu anaweza akaja mbele yako mtanashati, mzuri wa sura, gentleman alikuwa imlaq, mwili unaotamani wewe ungekuwa na mwili kama ule, lakini akianza kuzungumza unamdharau kutokamana na yale yanayotoka katika ulimi wake. Ndio maana Waarabu wanasema takallam hatta a'rifak, Ongea ili nipate kukujua, kwa sababu siwezi kukujua mpaka uanze kuongea. Ukishaanza kuongea nitajua we ni mtu aina gani, umepata malezi aina gani, umekulia wapi, unatoka wapi. Ziko lugha zinakuabiri wewe, zinakuwakilisha wewe. Huyu anatoka pahala fulani, huyu anatoka. Hii ni lugha sio inayozungumzwa na watu waungwana. Hivi vitu vyote vinatokezea kinyama hiki. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, lau kana fi dunya shay'un ahwaja ila tuli sijni lakana lisan, ingekuwa duniani kuna kitu kinahitaji jela ya maisha kifungwe, singekuwa huu ulimi, huu ulimi huu. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu, uhifadhi ulimi wako ewe kijana, kwa sababu huyo ni nyoka, wewe unaona ni kilimi kidogo tu. Ndio maana Mtume akasema, man yahfadh li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidhaihi adhmanu lahu aljanna. Ukidhamini vitu hivi viwili unadhaminiwa pepo. Hichi kitu kinachoitwa akhlaq ndicho kinachotupelekea kuingia katika, au kitu kinachoitwa ulimi kinachotupelekea kuingia katika kosa kubwa la upuuzi. Unajua, katika neema za pepo Mwenyezi Mungu alizozitaja, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Katika neema kule peponi watu watakokuwa nazo, annahum la yasma'una fiha laghwan. Sasa sisi tunaona upuuzi ni kitu kidogo tu, basi tukisikia mtu bwana acha upuuzi bwana, au mtu fulani mpuuzi au hivi, unaona tu ni mambo madogo madogo, lakini katika neema za watu wa peponi hawasikii la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, katika aya nyingine illa qilan salaman salama. Lakini pia katika awsaf za almu'minun alladhina yarithuna alfirdaus siku ya Kiyama, Allah anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum fi zakati fa'ilun ila akhir alayat alkarimat. Miongoni mwa sifa za waumini ni kwamba wao wanajiepusha na upuuzi, laghu. Lakini pia tizama Allah subhanahu wa ta'ala katika wa ibadu rahman, angalia kule mwisho, alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Kule nasema wa idha marru billaghwi marru kiraman, wakipita pahala kuna upuzi hupita kwa heshima zao, kiraman la yaltafituna ila mithli hadhihi alkhuzabalat. Kwa sababu gani? Wao ni watu wamejifunga, mundhabitin katika jambo maalum la akhlaq na kuacha haya mambo. Hivi vitu vinatokea katika ulimwengu wetu wa leo. Fama maana allaghw? Nini maana allaghu? Ulama wana tafsiri nyingi katika laghu, lakini baadhi yao wametupa tafsiri kwamba kullu kalamin batil, maneno yoyote ya batil ni laghu, au maneno yoyote yasiyo na faida ni laghu, maneno yoyote ambayo hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala hayakusudiwa khair ndani ni laghu. Lakini wengine wakasema laghu yanqasim ila qismain, kuna laghu mpaka inakuwa ni muharram, kama nini? Alghiba wanamima wallana, hizi zote, washatmi wasibab, kutukana, wasukhria, zote hizi zinaingia katika laghu. Sasa angalia kama ulimwengu wetu wa leo hivi vitu vipo nje nje, na kama utakuwa katika maskani na vijana wenzako hujui kutukana, unaonekana mshamba, na unaweza ukafukuzwa katika maskani na wenzako. Kwa nini? Yule sijui kila akija hapa qala Allah qala Rasulullah, kila akija hapa neno dogo kidogo akishatutolea aya. Eh bwana, inaenda kwa mashehe wenzako bwana, unataka ufike pale unatukana, hivyo ndivyo utaonekana wewe umekoga, yani Umewash, maana Kiswahili chao yani umestaarabika. Uje pale na mwanamke wako mmeshikana na mikono, fulani sasa hivi ameiva. Lakini kuna mwingine kijana alikuja akanihadithia, asema anahudhuria sana katika darsa yetu, mashaallah. Wenzangu wananiambia mimi najifanya mzee yani. Kwa nini? Anasema kwa sababu kila wakati mimi nawapa mawaidha, nawakumbusha, yani najifanya mzee. Yani kutoka lini mawaidha yamekuwa ya wazee? Kutoka lini dini imekuwa ya wazee? Kutoka lini nasaha nzuri zimekuwa za wazee? Wewe nawe unajizeesha bwana, mtoto mdogo lakini kila wakati astaghfirullah, subhanallah. Asbaha almarufu munkaran walmunkaru maarufa. Hii ndo dunia tunayoishi leo. Kwa ajili hiyo, wa idha marru billaghwi marru kiraman, upuuzi wowote ule unaotoka katika mdomo huu jiepushe nao, akhi almuslim, kwa sababu ni neema kubwa watu kuepushwa na upuuzi. Lakini pia huu ulimi huu unaweza ukaleta majanga makubwa. Alimamu Shafi'i alikuwa akisema, idha aradta an tahya saliman min aladha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanak au lisanuk. Lisanak, ihfadh lisanak, la tadhkur bihi aurata mri'in, usiwe salitu lisan. Na ndo tunarudi kule katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, wa inna abghadakum wa abadakum anni manzilatan au majlisan yawm alqiyama athartharun, watu watakaokuwa mbali nami siku ya Kiyama ni wale tharthar, yani chiriku, porojo nyingi, wa kathirun yadur wala yanfa. Lakini maneno mubah, idha nawaita idkhala surur fi qalbi akhik, ni katika mubaha zilizokuwa nzuri, ukasema maneno mazuri mubaha ambayo unatia furaha katika nyoyo za ndugu zako. Kwa sababu Mtume alipoulizwa ahabul a'mal, anasema idkhalu sururi fi qalbi akhika almuslim, ni moja katika mambo mazuri kuingiza furaha. Basi unaweza ukasema maneno mazuri, kalima tayyiba. Na ndio maana tuna wakati sisi tumeruhusiwa kufurahi saatan fasa. Na ndio maana ukamwona Mtume alikuwa anafanya mzaha mara nyingine na sahaba zake, anasema wayamzah wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allah wa yarda. Mtume alikuwa akifanya mzaha, anakuja ile bibi analia baada ya kuambiwa hatoingia peponi, analia analia, vipi sitoingia peponi? Huingi peponi. Mwisho akamwambia, mwambieni watu wazima umri huu hawatoingia kule, hawatokuwepo, watu wote watakuwa shabab, umri wa ujana. Kwa hiyo umri huu. Au yule alikuja akamwambia mumeo nani? Akamwambia mume wangu fulani fulani. Yule mwenye kitu kwenye macho. Akamwambia bwana ya Rasulullah, yuko salim alainain. Akamwambia la, kuna kitu katika macho yake. Hapana. Mwisho akasema sote tunavyo hiki kitu cheusi cha pamboni na nini. Anamazihi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashabahu yudaibuhum wa yumazihuhum wala yaqulu illa haqqan. Ni wakati nasema rawihu alquluba sa'atan fasaa, zifanyeni nyoyo zipate tarwih. Na ndio maana Imam Ali alikuwa akisema mara nyingine, natafuta kitu cha mubaha ili niweze kujichonga upya katika taatillah, kwa sababu alqulub idha urghimat fi shay'in wahid amat wa ta'ibat. Nyoyo hizi ukishazi concentrate katika jambo moja inachoka. Kwa hiyo tafuteni vitu vizuri, na ndio maana Mtume alikuwa anafanya musaraa, mara nyingine anakimbia, anazungumza maneno ya kuwapa faraja, mzaha watu wake, kwa sababu ili wapate tena nguvu ya kurudi katika ile jid na serious. Basi ndugu zangu, vitu viwili hivi ni vitu muhimu sana. Mtoto akiwa amekoga vizuri, umeingia nyumbani kama hii nyumba ukampata mtoto mdogo ananukia, Poda, ananukia manukato, mtoto mdogo ameoga vizuri, yuko vizuri. Basi roho zetu sisi ambao tumebahatika kupata watoto, hata kama huna mtoto lakini utampenda tu yule mtoto, utatamani umbebe, umkumbatie, umnuse harufu yake ile, unafurahi. Lakini ukiingia ukimpata mtoto haja ndogo na haja kubwa zote amejipakaza nguo zake, nzi wanamfuata fuata, mamake yuko wapi huyu, mamake yuko wapi, hebu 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 hebu, hutaki akukaribie kabisa. Ndio mfano wa akhlaq nzuri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mtu aliokuwa hana adabu hisan wa maana, anakuwa manake ni mchafu. Ukisikia uchafu wenyewe usione kwamba hizi mdomo wake mchafu, kwani maana yake nini? Mdomo wake mchafu kweli kweli, yule ana mdomo msimuone vile, lakini mwenyewe akisikia hizi habari anasema wananijua vizuri hao. Si mtu bwana, mimi simcheleweshi.
Komesha.
Tena naenda naambia bwana, mkishindwa nyinyi kama hamwezi kumtukana mtu niiteni mimi, nikodisheni mimi. Anakodiwa kwa ajili ya kwenda kuwatukana. Wewe yule mke mwenzako yule anakufanyia vitimbi sana, we najua huwezi kusema, niachie mimi, niachie mimi. Na mambo kama hayo wanawake ndio wanayo. Unajua mwanamke ameumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwanamume anakuwa na tabia mbaya, si kitu kizuri, lakini zikiwa hizi tabia mbaya ziko kwa mwanamke ndio inakuwa ubaya zaidi, inakuwa musiba time, kwa sababu ile transformer ya utulivu ndio yeye, na utulivu unakuja kwa tabia nzuri, maneno mazuri, hata madharat. Ndio maana Allah akasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Wema ni nini? Hata namna ya kumtizama, huwezi ukamtizama mumeo au mkeo kwa kumtolea macho hivi. Nasema leo toba, leo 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 kuna habari kubwa. Ile macho pia anatoa risala. Basi wake zetu wanavyokuwa kule nyumbani mambo yamekuwa mabaya, basi hata yale macho yao, namna ya kukaribisha watu pia wajue, hususan mume wake. Yani tunazungumzia suala hilo. Unaweza ukaingia nyumbani wewe, mke anakutizama hivi hivi, nasikia njaa, kwani hoteli hapa? Mke wangu tumetoka mbali, sasa tumeshafika mbali wenyewe, kila mmoja na yake. Hakuna hata ile tabasum ya business kama kwenye ndege, hakuna. Maana zile tabasum za business class zile ni tabasum ya tijara. Unaingia wanakuchekea, utafikiri kama wanakujua. Hawakujui, wewe umekata hela nyingi kwa sababu wanataka kila siku iwe angalau pia ile iwepo, hakuna. Kwa ajili hiyo akhlaq, akhlaq, akhlaq. Watu wanatakiwa, ndugu zetu Waislamu, wajifunge na haya, waepukane na mambo ya upuzi. Ukiona haya maneno sio mazuri, hayakuwakilishi, achana nayo. Vitendo vibaya achana navyo. Usipoteze wakati. Aliulizwa mmoja katika watu wema, kutoka hapa mpaka sehemu fulani ni kilomita ngapi? Akasema biqadri ma taqra surati Yasin, kiwango cha kusoma surati Yasin.
Mashaallah.
Kwani hajui kilomita? Yani kila kitu yarbitunahu bilquran wa bilhadithi wa bilislam, kila kitu yeye ni hatupi wakati bure, hakuna wakati wa kutupa. Ndugu zangu, sisi amaru ummati ma baina 60 wa 70, tumeshapitwa na mengi mengi, na wengi wetu nikiwemo mimi ninayezungumza, tunakokwenda ni karibu kuliko tulikotoka. Sasa ikiwa tunataka mabadiliko ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Na wala usije ukasema mi kijana bado, mi babu yangu imemzika na miaka 80, naonekana mi nitafika kama 85 au na 8 hivi.
Kisha nitatoa.
Hapana, unajidanganya. Saa nyingine wale wadogo ndo wanaanza kwenda, na tunayaona yote haya. Kwa hiyo linastaid, Mwenyezi Mungu inshallah tutilie taufiki katika mazungumzo tuliyozungumza, yanifae mimi kabla ya kuwafaa ndugu zangu. Na mimi ni mfano wa dobi anayepelekewa nguo kwa ajili ya kumfurahisha mteja wake akamfulia, lakini akitahamaka dobi mwenyewe mikono yake ndio imekuwa safi kuliko nguo za mteja wake.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.